Na muda huu hapa na kusogezea kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Ndiyo, katika ripoti ya uhamisho wiki ya Julai hii tunaelekea elekea mwisho wa mwezi bwana. Huu ni mwaka mpya wa kiserikali. Mwaka mpya wa kiserikali huwa unaanza mwezi wa 7. Ile siku ambayo imefika tarehe 1 mwezi wa 7 nilikuwa naona da, huu mwezi mbona kama mrefu sana, lakini si ndio huo unaisha. Kabakuli anasema vipi kuhusu mpango wa Shalulile na Yanga? Okay, Joel anasema ninachofurahia ni kuona viongozi pamoja na wadhamini wetu sisi kama Simba wapo makini. Naamini Faisal atakuja tu Msimbazi. David anasema mi naona nije nitoe hela mimi ili tu Feitoto aje Simba. Jamani, watu wa Simba mnampenda Fei hadi mmenifanya nianze kumpenda. Afu nyewe watu wa Simba ndio mmenifanya nikaandaa hichi kipindi cha leo jamani. Nikasema da, sitaki jamani kuwakosesha raha hawa wapenzi wa Simba Sports Club. Na wale wapenzi wengine wanaopenda burudani. Wa Yanga sijawatenga, tupo pamoja. Lakini wote yote si michezo jamani. Okay, tuangalie ripoti ya usajili wa wachezaji tukianza na Simba Sports Club waliojiunga katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba inaendelea kuongeza wachezaji katika maeneo ya ushambuliaji na kiungo huku ikilenga kuunda kikosi cha ushindani kwa msimu wa mwaka 2026 2027. Baadhi ya usajili umeanza kutangazwa rasmi huku mingine ikisubiri kukamilishwa. Kuna sajili nyingine zinasubiri kukamilishwa. Yaani mnavyo na Shalulile jamani mnampenda. Victor anasema vipi kuhusu Shalulile kusajiliwa Simba? Joel anasema kijana tunamhitaji pale dimbani. Jamani, Shalulile anakuja Simba, anakuja Yanga. Eti wadau. Shalulile anakuja wapi? Watu wanataka kujua. Walioondoka pale katika klabu za Simba, katika klabu ya Simba, Kipepeo G anasema Simba, anasema Shalulile anakuja Simba. Okay, walioondoka pale Simba, wachezaji kadhaa ambao mikataba yao imeisha au hawapo kwenye mipango ya benchi la ufundi wameondoka au wanatafutiwa timu mpya. Kuna wengine wameondoka na wameshapata timu, kuna wengine bado na mambo yanaendelea. Na tetesi zinasema kwamba Simba inaendelea kuhusishwa na usajili wa mshambuliaji wa kimataifa na beki wa kati ili kuimarisha kikosi kabla ya dirisha kufungwa. Okay. Mshambuliaji wa kimataifa ni Shalulile au ni nani? Aha, Sanzu anasema naitwa Sanzu Kitimoto, tunaomba watuletee Faisal Simba. Okay, Matayo anasema Shalulile hawezi kuja Tanzania. Asante, asante Matayo we. Asante umenisaidia. Okay, David Edward anasema mimi nitakununulia jezi ya Simba. Karibu, asante sana. Asante sana. Karibu sana. Asante sana David. Manake hiyo jezi jamani, hadi ile siku ya Simba Day itafika sijapata jezi. Okay, kwa sasa ni kwamba hakuna tangazo rasmi la Simba Sports Club kwamba imemsajili Peter Shalulile. Kilichopo ni tetesi za usajili, zile taarifa ambazo hazijathibitishwa zinazoeleza kuwa Simba imeonyesha nia na imekuwa ikihusishwa na mazungumzo ya kumchukua mshambuliaji huyo. Shalulile pia amekuwa akihusishwa na klabu nyingine na hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi kutoka Simba Sports Club au kwa mchezaji mwenyewe kwamba amesaini mkataba. Kwa hiyo jibu mnaouliza kuhusu Shalulile, jibu ni kwamba Bado hajathibitishwa kujiunga na Simba Sport Club. Kuna tetesi na mazungumzo ya usajili lakini hakuna tangazo rasmi. Kwa hiyo kama Simba wanataka kumsajili basi nadhani wakishakamilisha taratibu zote taarifa kamili tutakuletea hapa. Sisi ni kina nani bwana tukunyime burudani? Wakati ndio kitu ambacho tunapaswa kukifanya hapa duniani. David anasema mimi naona msimu ujao Simba wataikimbia sana. Okay. Halfal anasema naitwa JZ Ibofu kutoka Kondoa DC. Vipi kuhusu dili la Fei kwenda Simba? Nawapata vizuri, Mungu awajalie afya njema. Asante. David anasema Shalulile aende nyuma mwiko huko. Joel anasema dada, mi nipo Butiama ila leo na kwa mara ya kwanza na kukuta, ina maana kila siku mnarusha vipindi hewani? Ndio Joel, kila siku tupo hewani. David anasema Simba. Matayo anasema Shalulile kasha mwaga wino huko Libya. Okay, asante Matayo, umesikia lakini manake zile tetesi za mwanzoni zilikuwa zinasema kwamba Shalulile kuna timu tatu zilikuwa zinamtaka. Kwa hiyo kati ya zile klabu tatu zilizokuwa zinamtaka, hiyo klabu moja ikifeli ndio ilikuwa chaguo la kwanza, kwamba ikifeli ndio atakuja Simba. Haya, kama amemwaga wino Libya basi ndio basi tena, ndio basi tena, ndio basi tena. Okay, tukigeukia sasa katika ripoti ya uhamisho, tukigeukia klabu ya Young Africans, waliosalia kiini kikuu cha kikosi kinachotoa ubingwa kimeendelea kubaki pale katika klabu ya Yanga, huku viongozi wakisisitiza kuendeleza ushindani wa ndani na kimataifa. Walioondoka Yanga ni baadhi ya wachezaji waliokuwa na mikataba ya muda mfupi wameondoka, au wachezaji ambao hawakupewa mikataba mingine mipya. Tetesi zinasema kwamba Yanga inaendelea kuhusishwa na usajili wa mshambuliaji wa kimataifa na kiungo mbunifu kabla ya msimu mpya kuanza. Tukigeukia klabu ya Azam FC, klabu ya Azam yenyewe imeendelea kuboresha kikosi kwa kuongeza wachezaji wenye uzoefu huku ikijaribu kuwabakisha nyota wake muhimu. Pia imehusishwa na mazungumzo ya kuwasajili wachezaji kutoka ligi za Afrika Mashariki. Okay, mimi niwatakie kila laheri bwana, kila laheri. Usajili umeendelea, ni kila timu inataka kufanya vitu bora, vitu vizuri. Mi natamani tu ligi tu ianze jamani, tuone ni kweli yaliyomo yamo. Tukigeukia pale Ulaya katika ripoti ya uhamisho, usajili uliokamilika katika klabu ya Chelsea, aliyesajiliwa ni Morgan Rogers, ametua Chelsea akitokea Aston Villa kwa ada inayoripotiwa kufikia pauni milioni 117. Ni moja ya usajili mkubwa zaidi wa dirisha hili na amepewa mkataba wa miaka 6. Miaka 6. Miaka 6 ni mingi. Nyie. Aha. Okay, tukigeukia pale Manchester United, aliyejiunga na klabu ya Manchester United anakwenda kwa jina la Youri Tielemans amejiunga rasmi na Manchester United ili kuimarisha safu ya kiungo. Na tukiangazia pale Tottenham Hotspur, aliyejiunga katika klabu hiyo anakwenda kwa jina la Sandro Tonali, amehamia Tottenham kutoka Newcastle katika moja ya usajili mkubwa wa kiangazi. David anasema nishasoma kwamba Feitoto nitawanunua, ila mimi okay, asante kwa ujumbe wako David. Yeye anasema atamnunua Feitoto kwa ajili ya Simba. Sawa. Manchester City, aliyejiunga na klabu hii anakwenda kwa jina la Elliot Anderson, amejiunga na Manchester City baada ya kiwango kizuri alichoonesha. Tetesi kubwa zaidi za usajili zinasema kwamba Marcus Rashford mustakabali wake unaendelea kuwa gumzo huku akihusishwa na uwezo wa kuondoka Manchester United. Rodri, Real Madrid inaendelea kuhusishwa na nia ya kutaka kumtaka na kumsajili kiungo huyo Manchester City.
Enzo Fernandez anaendelea kutajwa katika taarifa mbalimbali za soko la usajili ingawa hakuna uhamisho uliokamilika hadi sasa. Na Alex Scott amehusishwa na Manchester United, Arsenal na Chelsea baada ya kuripotiwa kukataa kuongeza mkataba Bournemouth. Hii ni katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Tunamaliza namna hiyo hapo. David anasema dada, una sauti nzuri jamani, mashallah. Mashallah. Asante sana David, utukufu kwa Mungu. Hii ni katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho.